Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa kukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuzungumzia ujio wa Zari the Boss Lady, na watu wengi wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch labda angeweza kuumia au labda angeweza kupata stock kutokana na situation ambayo iliweza kutokea siku ya jana, ambapo Zari the Boss Lady aliweza kutua Tanzania na kukutana na Diamondplatnumz na kwenda kulala nyumbani kwa Diamondplatnumz, kitu ambacho Tanasha Donna Oketch anaonekana kweli ni mzungu wa roho na kuonekana kutomind chochote, bali kuonekana tu akihisi yule ni mzazi kama alivyokuwa wazazi wenzake kama kina Hamisa Mobetto na wengine wengi kama vile yeye mwenyewe. Kwa hiyo Zari ni moja kati ya pati na amekuwa na watoto ambao yeye kama yeye amekuwa akiwa nao. So kitu kama hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli hauwezi kuongelea negatives sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady na Diamondplatnumz wameweza kutoka. So lazima kila mmoja angeweza kummisi mwenzake, lakini pia Tanasha Donna Oketch asingekuwa mwingi sana kuongea juu ya Zari the Boss Lady kuja kwa Diamondplatnumz, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa na maisha yake na amekuwa akimove on na mambo yake. Kwa hiyo ingekuwa swala gumu sana kwake yeye eti kuanza tena kuzungumzia habari za Diamondplatnumz na Zari the Boss Lady, hali ya kuwa kila mtu ana maisha yake, lakini pia kila mtu amekuwa akimove on na mambo yake, na yeye Tanasha Donna Oketch asingeweza eti kumzuia Diamondplatnumz asikutane na Zari the Boss Lady, hali ya kuwa tunajua kabisa Zari the Boss Lady ana watoto wa Diamondplatnumz ambaye ni Tiffah na Nillan. So kitu hicho hapo bana kimekuwa kikileta maswali mengi sana, na watu wengi wakiamini kabisa labda Tanasha Donna Oketch angeweza kumind, angeweza kusema mambo mabaya, lakini Tanasha Donna Oketch anaonekana yupo good, yuko fresh na anajali, lakini pia anaheshimu sana kitu ambacho Diamondplatnumz amekuwa akikifanya, kwa sababu anaamini kabisa Zari ni part ya family ya Diamond, kwa sababu tayari ana watoto wake pale. Kwa hiyo asingeweza kukwepa maisha yake yote eti asiweze kukutana na Diamondplatnumz wala asiweze kuwaleta wakina Tiffah na wakina Nillan katika maisha ya Diamond. So bwana Tanasha Donna Oketch ni kama vile pia hana noma kuona situation ya Diamondplatnumz kumkaribisha Zari the Boss Lady, kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaamini kabisa yule pale ni mzazi mwenza na asingeweza kumprotect ama kuweza kumzuia, kumwekea secure asiweze eti kufika katika maisha yake. Kitu hicho hapo kingekuwa kigumu sana na kisingeweza kufahamika wala kisingeweza kueleweka katika jamii, kwa sababu kila mmoja anafahamu kwamba Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na mtoto na Diamondplatnumz. Kwa hiyo isingewezekana eti Tiffah na Nillan waweze kutua katika maisha ya Tanzania hali ya kuwa Zari ambaye ndio mwenye watoto hao eti wasiwepo. Kitu hicho hapo kisingeweza kuhappen na isingeweza kutokea. So ndo hivyo watu wameshaingia Tanzania na Tanasha Donna Oketch hana noma, kwa sababu anaamini kabisa yupo Zari the Boss Lady kwa sababu ya watoto. So bwana Diamondplatnumz tunaona kabisa anazidi kuchanganya watu na watu wanajiuliza, je, sasa Diamondplatnumz anakwenda kumchagua Zari the Boss Lady au Diamondplatnumz anakwenda kumchukua Tanasha Donna Oketch? Kwa sababu kama tunavyojua kabisa Zari tayari kashaingia na ishara nyingi sana zinaonyesha kabisa watu kama hawa wameweza kulala pamoja siku ile ya pale ya jana. Kwa hiyo kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja angeweza kujiuliza maswali mengi mengi sana kutokana na situation ambayo inaendelea ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikimweka hata yeye dilema, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimrecommend, wamekuwa wakimforce sana Diamond Platnumz aweze kuchagua amuoe Zari the Boss Lady ama amuoe Tanasha Donna Oketch. So kitu hiko hapo inabidi akichague yeye Diamond Platnumz na wala si mwingine, kwa sababu yeye ndo mhusika mkuu na ndo sterling katika picha hili hapa. So Tanasha Donna Oketch inabidi tu awe mpole, kwa sababu hana kitu ambacho anaweza kukifanya juu ya swala kama hili hapa ambalo limeweza kutokea kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke na pia na harakati zake, lakini pia eti asingeweza kufanya chochote kwa kitendo cha Zari the Boss Lady kuweza kuja katika kipande hiki hapa cha TZ. Lakini watu wengi wamekuwa wakiongea vitu vingi sana na wamekuwa wakikurupuka kutokana na ujio wa Zari the Boss Lady, na watu wengi wamekuwa wakimwataki sana Tanasha Donna Oketch, lakini Tanasha Donna Oketch anaonekana yupo strong na kuendelea na mambo yake, wala hajali vile vitu ambavyo watu wamekuwa wakiviongea, kwa sababu siku zote binadamu wamekuwa watu wa kuongea, watu wa kusema hivi, watu wa kusema vile, lakini at the end of the day kila kitu kitakuwa na past na kila kitu kitapita, kwa sababu kila kitu kilishatokea na kila kitu kilishapita. So watu wanaomwataki Tanasha Donna Oketch ni kama vile wanakosea, lakini anyway wacha wataki, lakini maisha yanaendelea. So bwana, kitu hiki hapa kinaonekana wazi kabisa, ni kama vile Tanasha Donna Oketch sasa anataka kuachwa solemba, na mtu ambaye anataka kwenda kuchukuliwa kwa sasa hivi ni Zari the Boss Lady, kitu ambacho kusema za ukweli watu wamekuwa wakijiuliza vitu vingi sana kutokana na situation hii hapa ambayo imeweza kutokea, kwamba ni kweli kabisa Diamond Platnumz anataka kummute Tanasha Donna Oketch na kutaka kwenda kwa Zari the Boss Lady, au kuna kitu gani ambacho kiko behind the scene. So kitu hicho hapo kusema za ukweli watu wamekuwa wakiumiza kichwa sana, kwa sababu tunajua fans wa Tanasha Donna Oketch wamekuwa wakipenda sana Tanasha Donna Oketch aolewe na Diamond Platnumz, lakini vitu vinaonekana kama vile kutaka kugeuka, kutaka kwenda kule, kama vile maisha yale pale Zari the Boss Lady anataka kuyachukua kwa Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikileta mambo mengi sana na sintofahamu nyingi sana kwa upande wa Tanasha Donna Oketch. Shabiki yangu, nina imani kabisa utakuwa umeenjoy update zote ambazo nimeweza kukupa kuhusiana na vitu ambavyo vimeweza kuhappen. So mtazamaji wangu, unaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema kitu gani ambacho wewe una think kutokana na mambo ambayo nimeweza kukuambia, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. WeAreLiveOnTrends.